Lakini kushindwa kwa Simba mimi nakuona kuko kweupe kabisa, na hii ni kupotezeana muda. Wamwache Lawi aende akatafute maokoto mengine huko Belgiji. Of course anaweza kuwa pia ni msaada kwa timu zetu za taifa baadaye. Tunaona kina Mbwana Samatta, tunaona kina nani wale Miroshi wako huko wanakipiga. Aende kijana akapige maisha na hoja.
Simba angekuwa
Hata kumkataa mwenyekiti ilikuwa sio sababu. Kaa hapo mwenyekiti, sio hoja zetu ni hizi ni hizi ni hizi na hizi, si ndio? Lakini mwenyekiti ametolewa kwenye kikao wa Saidi Sudi, mwenyekiti wa kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji katolewa, kwa sababu Simba anahisi kama pengine ingekuwa kikwazo, lakini sasa kibaya sana Simba ambacho wanaenda kushindwa vibaya ni kwamba Lawi mwenyewe kaandika barua Coastal Union kwamba bwana, mimi sitaki dili la Simba liendelee.
na wini
Maana yake ni sawa na mwanamke ambaye anaenda kuolewa, sawa? Wewe umepeleka posa nyumbani, afu mwanamke wazazi wamechukua pesa, ulishindwa kukamilisha pesa mapema, yule mwanamke akapata mchumba mwingine ambaye ana faida zaidi kuliko yule wa mwanzo, akasema mimi hiyo barua irudisheni, mimi sitaki. Unafikiri wazazi watakuwa na nguvu? Hakuna. Kwa hiyo
Like Media tupo na mchambuzi wa soka nchini Tanzania ambaye ni Lugano Israel, ambaye hapa kubwa zaidi tunajadili kuhusu sakata la Simba na mchezaji Lameck Lawi, lakini pia Coastal Union ambao mpaka sasa hapa TFF kubwa zaidi ni kamati ya hadhi na sheria za wachezaji imeketi na viongozi wa pande zote mbili ili kutazama mwafaka wa kesi ya mchezaji Lameck Lawi. Lugano Israel, kwa wewe hiki ambacho kinaendelea kinatoa taswira gani kwenye soka letu la Tanzania?
Kikweli ni taswira mbovu sana. Of course haijawahi kutokea kwa maana ya usajili ufanyike alafu kusitokee vituko vituko na mbanga kama hizi. Lakini ni aibu kubwa sana kuiona timu kama Simba inaingia kwenye mitego kama hii ya kisheria ambayo ni ya kizamani sana. Unajua eh? Sasa huo uzembe ambao ulifanya mpaka Simba wakavuka huo muda ambao walitakiwa walipe hizo pesa, uzembe wa nani? Sio wa Mangungu, sio uzembe wa nani, wa kiongozi gani, wala sio uzembe wa CEO, ni uzembe wa mwanasheria wa Simba. Kama labda Simba hawana mwanasheria, kama wanakodi mwanasheria, hapo watakuwa kuna shida. Na utahoji kwa nini taasisi kubwa inakosa kuwa na mwanasheria, anafanya shughuli gani?
mwanasheria.
Na kama mwanasheria aliwaambia Simba muda umeshaisha wa kulipa na hawakulipa, hapo sasa tunaanza kuuliza nani ambaye alikataa kwenda kulipa, ambaye ana ignore sheria na taratibu za mpira. Umeelewa? Sasa hiki ambacho kinaenda kutokea hiki, Simba ataenda kumtafuta mchawi wakati mchawi yuko ndani ya Simba wenyewe. Simba wamepotea hapo. Mimi naanza kujiuliza kuhusiana na mwanasheria wa Simba, ana changamoto gani? Ana shida gani? Kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo vya kisheria unaweza kusema hata bodaboda hawezi kuviruhusu vikawa hivyo. Bodaboda anapewa mkataba wake, anakwambia unaisha mwezi wa 12. Mwezi wa 11 anakuwa na hakika kwamba nikipitisha hapa sipokamilisha utaratibu huu nitakuwa sina haki ya kumiliki kichombo. Umenielewa? Cha kushangaza kwa Simba wamepewa deadline na Coastal Union, sawa? Lakini cha ajabu ni kwamba wameshindwa kuiheshimu. Ndio hapo najiuliza mwanasheria wa Simba alikuwa amelala, alikuwa yuko katika mazingira gani? Of course sijajua mwanasheria wa Simba ni nani. Sawa, kwa Yanga najua, namjua, si vilabu vingi namjua, lakini nawajua, lakini wa Simba sijui. Atakuwa ana changamoto sana ya kisheria. Na inawezekana kama yuko vizuri kwenye upande wa sheria, basi ukumbukumbu na kuvitilia vitu umuhimu na mkazo, ana shida kubwa. Kwa sababu gani? Deadline ilikuwa tarehe 31, sio? Unaambiwa kabisa kwenye kifungu cha sheria, kwenye masharti makubwa ya muda lazima uyazingatie. Sawa? Mtu akikwambia njoo saa 11 kamili, akikwambia 11 kamili, ukija saa 11 dakika 1, wewe uko nje ya muda. Akikukataa huyo, huna pa kumpeleka kwa sababu alishakwambia. Alafu kibaya kikiwa kwenye maandishi, Coastal Union waliandika kabisa, sisi mkataba wa Lawi wenye thamani kiasi fulani ulipwe mpaka tarehe fulani. Maana usipolipa kuanzia tarehe hiyo, una haki ya kufanya hivyo. Mpaka sasa hivi naingia shauri kuingia TFF. Muda mwingine najiuliza Simba wanataka kuonyesha nini tu kwamba basi ni miamba kwenda kushtaki na nini, lakini kiutaratibu walikuwa nje kabisa na makubaliano ya Coastal Union. Na
Lakini hapo hapo inawezekana Simba walitoa taarifa.
kutoa taarifa Coastal Union kwa mujibu wao wanasema wao ndo walikuwa wanawakumbusha Simba. Sasa kutoa taarifa za vipi? Mimi nilichokisikia kwa Simba ni utetezi ambao wao wanautoa kwamba walikubaliana kwamba anatakiwa Lameck Lawi kabla hajatoa hela kwanza akapimwe afya. Umeelewa? Akapimwe afya. Wanalalamika kwamba mizunguko ikawa ni mingi kwa sababu itakiwa apimwe afya ndio aweke pesa. Akawa anaenda Na timu ya taifa maeneo tofauti mpaka Zambia, kwa ukashindwa kumpima afya. Utetezi ambao ukiuangalia unaona kwao kama una hoja, lakini mimi binafsi naona kama hauna hoja kama ilivyo hoja yenyewe ya Coastal Union, kwa sababu Coastal Union kama alikupa tarehe, maana yake ile tarehe kama umeshindwa kukamilisha ni shida ni kwa wewe, kwa sababu wewe umempenda mchezaji, umemwamini mchezaji. Issue ya kupima afya inawezekana hata ndio swala ambalo Lawi analiona la msingi sana, kwa sababu Lawi Ubelgiji yeye anaenda kupewa milioni 25 mshahara kwa mwezi, milioni 25, wakati Simba anataka kumpa milioni 5. Hilo dili Lawi kaliona, utaliachaje dili kama hilo? Na una nafasi ya kukataa wakati bado Simba hawajafanya chochote. Nakumbuka nikwambie kitu ambacho hukijui, Lawi hajapewa mzigo na Simba, na hiyo barua ilivyoandikwa ni kwamba yeye hajaingiziwa pesa ndani ya makubaliano yale. Kama Simba angewahi makubaliano ya Lawi, sawa, ya kumtaka ya Lawi, yani bwana, mzigo wako unaotaka ni hapa, hela yako hii hapa, sani fee hapa, na utaratibu zako ni hizi, wangekuwa na wini. Hasa kibaya sana Simba ambacho wangekuwa na wini. Hasa kibaya sana Simba ambacho wanaenda kushindwa vibaya ni kwamba Lawi mwenyewe kaandika barua Coastal Union kwamba bwana, mimi sitaki dili la Simba liendelee. Maana yake ni sawa na mwanamke ambaye anaenda kuolewa, sawa? Wewe umepeleka posa nyumbani, afu mwanamke wazazi wamechukua pesa, ulishindwa kukamilisha pesa mapema, yule mwanamke akapata mchumba mwingine ambaye ana faida zaidi kuliko yule wa mwanzo, akasema mimi hiyo barua irudisheni, mimi sitaki. Unafikiri wazazi watakuwa na nguvu? Hakuna. Kwa hiyo Lawi ana nguvu mpaka dakika hii ya kuikataa Simba. Hiki kitu kinachoendelea sasa hivi, pengine Simba watatumia loophole gani, lakini mimi ninachokiona, Simba anaenda kushindwa hiyo kesi ya Lawi, na Lawi anaenda kucheza Ubelgiji, na Coastal Union wanaona Ubelgiji kuna maslahi makubwa sana, kwa sababu akiuza Ubelgiji kwa Coastal Union, sawa, akitoka pale akienda sehemu nyingine, bado Coastal Union anapata hela nyingi. Kwa nini wambakize Simba ambako hawa watakuwa na manufaa makubwa kuliko kwenda Ubelgiji? Kwa hiyo kesi ambayo inaendelea hapa TFF, Simba wasahau kuhusiana na Lawi. Wamekosea wenyewe vifungu vya sheria, hawajafuata sheria, wamekuwa watu ambao wanachukulia poa sheria, kitu ambacho kitakosia hapo baadaye kwa maana nyingine.
Bana, bakisha maneno, meza inaweza kapinduka.
Nakwambia Simba hiyo meza kupinduka, labda Coastal Union ndio waamue kwamba bwana nyie ndugu zetu bwana, chukueni, tunavaa rangi inazofanana, chukueni, lakini sio kwa kumwachia Lawi. Utakuwa ni uzembe wa Coastal Union kwa sababu anaenda Ubelgiji, anaenda kuchukua hela nyingi sana, sawa. Hata Coastal Union baadaye watakuja nufaika huyu, kwa sababu huyu kakulia ndani ya kituo cha nani anatambulika ambaye amemwibua ni Coastal Union, sawa. Na miaka ya Lawi inaruhusu kabisa huko atakakokuwa anaenda wao wanapata pesa zaidi, kama ambavyo Simba alikuwa anapata pesa kwa kupitia Mbwana Samatta toka TP Mazembe kwenda si wapi Genki kwenda wapi, ndicho ambacho ataenda kunufaika nacho Coastal Union. Kwa uzembe ambao Coastal Union wataenda kufanya ndo huo, na kibaya sana wanasema kwamba mchezaji mwenyewe ndo kaona faida ya kuto kucheza Tanzania. Sasa unafikiri utamlazimisha vipi wakati bado hujampa maokoto yake na ana sababu ya kukukataa?
Ile pesa mzigo Simba ambao waliwapa Coastal Union. Coastal Union wao wakasema washarudisha. Ni kweli washarudisha au hata Simba inawezekana huo mzigo hawakuweka?
Mzigo Coastal Union, kwa taarifa ambazo nilizipata, washarudisha mzigo. Yaani ukituma kwenye benki na unaurudisha kule kule kwao, walirudisha. Kilichobakia sasa ni Coastal Union wenyewe, wao ndo waamue kwamba bwana basi bwana yaishe bwana, nenda mchezaji. Lakini Simba hawana chao kwa Lawi. Yaani hivi ni makosa tu. Unajua wanasheria wakati mwingine unaweza ukajua umekosea, nataka kuona tu unakosea kidogo tu atumie ruporo hiyo. Labda mwanasheria wa Coastal Union ashindwe kuisimamia vizuri na vigezo, kwa sababu Simba pia ameingia uoga. Kumbuka kwenye kamati ambayo inajadili kuhusiana na kamati ya sheria na kamati ya sheria, sawa, ambayo Saidi Sudi ndio mwenyekiti, wamemkataa Simba, wamemkataa siwepo kwa sababu yeye anatokea Tanga, wakidai ni mwana Coast. Tayari wameshaingia ubaridi kwamba yule inawezekana akawa ni kikwazo kwao. Lakini kama Simba angekuwa na hoja, hata kumkataa mwenyekiti ilikuwa sio sababu. Kaa hapo mwenyekiti, sio hoja zetu ni hizi ni hizi ni hizi na hizi, si ndio? Lakini mwenyekiti ametolewa kwenye kikao wa Saidi Sudi, mwenyekiti wa kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji katolewa, kwa sababu Simba anahisi kama pengine ingekuwa kikwazo. Lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo mimi nilivipata kwa Simba, umeelewa? Wanasema hata kusaini, mtu aliyesaini Hebu angalia, nimesikia kama kata.
Imekata itakuwa.
Niendelee.
Inaendelea.
Masikio yangu.
Hata kusaini
Yaani hata mtu aliyesaini makosa hayo ya kisheria sasa Simba. Unajua sometime hivi vilabu vikubwa bwana, tunasemaga vilabu vikubwa lakini masuala ya kisheria sijui kuna shida gani. Inavyosemekana mkataba wa Lawi aliyesaini ni try again. Try again ni nani ndani ya Simba? Ni nani kwenye masuala ya kusaini? Je, katiba au sheria zinamruhusu try again akasaini badala ya CEO wa Simba au mwenyekiti wa Simba? Ndio hapo sasa unajikuta yani ukifika sehemu kuna vitu ambavyo wanasheria tunawauliza kwa sababu
hapo kwenye mkataba unamaanisha Lawi alikuwa amesha saini Simba?
ya awali makubaliano, ndio maana Lawi itakiwa pewe pesa na Simba. Walikubaliana kabla dili la Ubelgiji halijakubalika, sawa, kabla hajafikia mwafaka. Sasa itakiwa naye Lawi baada ya muda fulani apewe pesa, muda mrefu hajapewa mpaka dakika hii tunavyozungumza. Afisa habari wa Coastal Union alisha kuzungumza, mimi nilikuwa kwenye kipindi eSport ya EFM, tukaongea naye akasema mpaka leo, mpaka siku hiyo ilikuwa Jumamosi, walikuwa hajaweka pesa. Kwa hiyo akavunja mkataba, akaandika barua kwa Coastal Union. Kwa hiyo angalia sasa kwenye mkataba huo ambao tunauzungumzia, nani ndo alikuwa amesaini try again. Sasa shida unakuja kukutana hapo kisheria, nani ambaye ana wajibu wa kufanya hicho kitu? Hiyo ndio shida tunapoianzia. Kwa hiyo mimi naiona kabisa kitu ambacho kinafanyika ndani ya Simba, sawa, kitaenda kuwagharimu kupotezeana muda tu, lakini itaenda wenyewe kuwaathiri. Haiwezekani Coastal Union waiachie hela ambayo baadaye inaweza kuwasaidia, baadaye anaweza kusaidia wachezaji wengine wengi, labda uingie ushabiki na mimi shabiki wa Simba, si urafiki na Simba au vipi, lakini kwa mtu mwenye akili timamu hawezi kuliacha ile dili la Ubelgiji. Hata Lawi mwenyewe, Lawi naamini kwa wachezaji wa Kitanzania wengi wanatamani kucheza Tanzania, kwa vilabu vikubwa Yanga na Simba, lakini unapokuja unapata malengo makubwa zaidi ya pale, una haja gani ya kucheza Simba na Yanga? Unamwona kina Mbwana Samatta wako kula na mafanikio makubwa sasa hivi, wanapiga hatua kubwa, unafikiri Lawi hataki? Kwa hiyo shida ya Simba sasa hivi kwa mwanasheria, yani Simba itakayotokea hili, mimi naamini wanaenda kushindwa, lakini mwanasheria inawezekana pia ikawa ni shida kwa Simba. Pengine wamuulize kama atashindwa, kwa nini tumeshindwa? Unajua kuna haja ya kuwauliza hata wanasheria. Muda mwingine nataka kwambia twende kwenye kesi, sawa, hii tutashinda. Ukishindwa muulize kwa nini tumeshindwa, na aeleze ana sababu ya kuendelea kubakia kuwa sehemu ya Simba, kwa sababu haiwezekani. Unajua viongozi, unaweza kumlaumu Mangungu, unaweza kumlaumu kiongozi yoyote, wa kumlaumu ni mwanasheria. Kila mtu ana majukumu yake. Unapokuwa afisa habari ndani ya taasisi fulani, kuna masuala ya habari wewe lazima uyaweke kwenye muda wako, kwamba hiki kinatakiwa kufanya interview muda fulani, hiki unatakiwa, hiki unatakiwa, yani vyote vya habari. Na mwanasheria vile vile, napokuja kalenda, muda wa kufanya hiki kifanyike hivi, hiki kifanyike hiki, lazima unaweka kwenye yani siku zako zote za siku zako, unajua hiki kinafanyika lini, yani unaviangalia mara kwa mara. Sasa huo uzembe ambao ulifanya mpaka Simba wakavuka huo muda ambao waitakiwa walipe hizo pesa, uzembe wa nani? Sio wa Mangungu, sio uzembe wa nani, wa kiongozi gani, wala sio uzembe wa CEO, ni uzembe wa mwanasheria wa Simba. Kama labda Simba hawana mwanasheria, kama wanakodi mwanasheria, hapo watakuwa kuna shida. Na utahoji kwa nini taasisi kubwa inakosa kuwa na mwanasheria? Na kama ana mwanasheria, mwanasheria anafanya shughuli gani? Na kama mwanasheria aliwaambia Simba muda umeshaisha wa kulipa na hawakulipa, hapo sasa tunaanza kuuliza nani ambaye alikataa kwenda kulipa, ambaye ana ignore sheria na taratibu za mpira. Umeelewa? Sasa hiki ambacho kinaenda kutokea hiki, Simba ataenda kumtafuta mchawi wakati mchawi yuko ndani ya Simba wenyewe. Si unanielewa?
Hapo nimekuelewa. Wito wako sasa ni upi kwa kesi kama hizi kuendelea? Tunakumbuka kesi ya Feitoto, Bernard Morrison. Wito wako sasa ni upi kwa timu zetu za Tanzania?
Wito wangu ni vilabu hivi. Sawa. Hebu viweke watu weledi kwenye nafasi hizo. Viweke watu ambao wanajua kuzipa thamani taasisi kubwa kama hizo. Unajua unapozungumzia taasisi kama Simba, taasisi kubwa, kuna wakati itakuja kutoka mabilioni ya pesa kwa sababu ya uzembe wa mwanasheria mmoja, kwa sababu ya uzembe wa kiongozi mmoja ambaye pengine hafati sheria, anafanya kwa matakwa yake. Kwa sababu kama ila Lawi angemaliza mapema Simba, kulikuwa hakuna haja ya kuvutana. Coastal Union angekuwa na pesa yake, Simba angekuwa na mtu wao.
Umeelewa? Lawi angekuwa na maisha yake. Sasa walioambiwa deadline tarehe 31. Kwa nini hamkupeka tarehe 31? Maswali unaweza kuuliza. Kama kuna mtu mzembe aanzie hapo. Wito wangu mkubwa, weledi. Yaani watu ambao wanajua thamani ya hivi vilabu ndio wakae kwenye hizo nafasi. Sio kukaa mtu ambaye anavichukulia poa. Na hii Simba itaenda kuwatafuna muda mrefu kama ambavyo Yanga ilienda kuwatafuna kwenye matukio tofauti. Kuna baadhi ya matukio ambayo Yanga hata la Morrison, la Feitoto, kuna makosa ya kisheria ambayo yalifanyika. Sasa wakati mwingine hivi vitu hawataki pengine kumweka mwanasheria mmoja, wawe na wanasheria hata wawili. Huyu akisahau anakumbushana, huyu anaonekana hapa karibu hiki anaambia bwana tuweke kitu fulani ili taasisi ziweke na msingi. Kama tunaona tuna upungufu, kwa sababu najua kuna sehemu nyingi sana mwanasheria anakuwaga mmoja tu kwa sababu ya gharama. Lakini kama gharama zenyewe zinakuja kukugharimu, sawa, gharama zinakuja kukugharimu, hakuna haja ya kukwepa gharama. Tafuta wanasheria hata wawili ambao wanaweza kuwa na ushindani mkubwa. Yani vitu vifungwa na vichambua kwa uweredi. Huyu kajisahau hapo anakumbushwa. Hii kama mtu alijisahau mwanasheria, wasiende kumtukana nani Mangungu kwamba Mangungu si Simba imefanya nini. Mangungu sio mwanasheria wa Simba, waende kwa mwanasheria wa Simba. Sasa Mangungu atakuja au nani atakuja, kiongozi mwingine, endapo mwanasheria alifanya makazi yake alafu viongozi walishindwa kutoa pesa, pengine labda mhasibu alishindwa kupeka pesa. Sasa Simba waende wakamsake mchawi wao mwenyewe, kumtoa mwenyekiti ndani ya kikao. Inawezekana ilikuwa sahihi Said Sudi kwamba siwepo kwa sababu kuna uchembechembe wa Coastal Union, sawa, lakini kushindwa kwa Simba mimi nakuona kuko kweupe kabisa, na hii ni kupotezeana muda. Wamwache Tulawi aende akatafute maokoto mengine huko Belgiji. Of course anaweza kaa pia ni msaada kwa timu zetu za taifa baadaye. Tunaona kina Mbwana Samatta, tunaona kina nani wale Miroshi wako huko wanakipiga. Aende kijana akapige maisha huko, waachane na kubakia Tanzania. Na hii nampongeza sana, Lawi kama kaandika barua mwenyewe kwamba bwana, mimi dili nasitisha, naomba lisitishwe niendelee na wakati mwingine, kama ni Ubelgiji niende. Atakuwa na mtazamo mzuri wa kufika.